Tamatika, nimeishuhudia Young Africans ikiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mchungaji wa Simba, hatimaye bwana, dalili za ubingwa zinaelekea kwa Young Africans. Kwa mimi ninavyotazama, sijui kwa upande wako.
Mpaka sasa hivi kinachojulikana Simba ndio bingwa.
Mpaka sasa hizi Young Africans baada ya matokeo ya leo anarudi kileleni tena baada ya masaa 20.
Simba bingwa. Ni vile vile tu, hakuna kilichobadilika.
Nani wa kumzuia paka kengele?
Anajulikana atakayemzuia Yanga ambaye atasababisha Simba kwenda kuchukua ubingwa.
Ambaye nani huyo kwa aliyesalia?
Waliosalia wamesalia watu wawili ambao tuna uhakika nao, wawili watatu.
Watatu.
Watatu. Katika hao watatu kuna mmoja ambaye tunaweka naye ambaye anaenda kuchukua Simba anaenda kuchukua ubingwa. Yanga mechi moja anapoteza, Simba anachukua ubingwa. Msimamo wetu hujabadilika, msimamo ni ule ule mpaka leo.
Bwana, tuangalie dakika 90 umewatazama Young Africans kwa namna wanavyocheza. Dakika 45 sare ya tasa ya bila kufungana, wakaenda wakarudi, wakajipanga kweli kweli. Dakika 45 za kipindi cha pili, Pacome pamoja na Depo wanakwenda kuamua mchezo.
Kwanza hakuna kilichobadilika. Pili, Yanga mashindano haya hashiriki ya kimataifa.
Mchungaji unasema?
Yanga mashindano haya hashiriki. Nyote leo mfuatiliaji mambo ya CAF na FIFA mfuatilii. Yaani nyie wenyewe mmefocus vitu vya hapa hapa. Sisi ambao tunafuatilia ndo tunajua. Yanga hata akichukua ubingwa, hashiriki mashindano ya kimataifa.
Kwa nini hapo unasema hivyo?
Kapigwa nyundo ya madirisha matatu. Ama nisaulishe. Kwa sababu CAF wamesemeje na FIFA, hata kama atalipwa atamfikiria.
Hata kama
Atalipwa atamfikiria. Kwa hiyo kuna dalili Yanga hata kama akilipa anaweza kushiriki mashindano ya kimataifa. Yaani hiyo tembea nayo. Sasa kuna watu wao wanafurahia tu hawajui kwamba Yanga na kizingiti kikubwa mbele. Akishika nafasi yake ya pili CAF haendi. Sio bingwa si Simba, CAF haendi.
nyinyi mnajiamini kiasi gani kusema ya kwamba Simba bingwa msimu huu?
Si kama tulivyokuambia toka ilivyokuwa na pointi 8 mpaka zimebaki 2 kwamba Simba bingwa. Nyinyi si mpaka muone, nyinyi shida yenu mpaka muangalie kwa macho. Si ambao tunaona kabla tushakwambia bingwa ni Simba.
Kati ya JK
Nyie kinachowazubaisha mnaona Yanga anaposhinda hivi. Ngoma iende mpaka mwisho utakuja kuniamini.
Na si kushinda tu, anashinda kwa idadi ya magoli mengi ambayo inafanya Simba Sports Club kuwa na mlima mkubwa zaidi. Ndicho ambacho kinachotupa uwalakini kidogo ndani yake.
Si anaenda kupoteza mechi, akipoteza mechi Simba si anachukua ubingwa. Mbona kazi nyepesi tu. Yanga anafungwa mechi moja, Simba mechi zote anashinda anachukua ubingwa. Kazi nyepesi tu hiyo.
Hiyo Yanga anafungwa mechi moja, mechi dhidi ya nani hapo?
Yeye tuweze kukutajia hiyo ni kodi. Simba atachukua ubingwa, Yanga atashiriki mashindano ya kimataifa. Tutaenda sina Azam, tutaenda na hao wengine wawili wanaotoka chini kwa sababu Yanga hawezi kuwepo. Yanga sana bani. Ila waandishi wa habari hamtaki kusema kwamba Yanga mpaka Mirei kafungiwa. Si umeelewa? Na CAF FIFA wamesemeje hata kama akilipa kwa sababu ndio tabia yake watamfikiria madirisha matatu ili iwe fundisho kwa Yanga Afrika.
Kwa Yanga Afrika. Kutoka majeruhi mpaka kuja hapa alipokuwepo na leo anaingia kambani, si mwingine namzungumzia Pacome Zouzoua Pedo. Hatari kweli kweli huyu.
Kwanza kashuka kiwango, Pacome sio yule tunayemjua sisi. Ni mchezaji wa kawaida mno sana. Yaani sasa unavyoona Okello. Ni kazi Okello hana tofauti na wachezaji wa Namungo waliochangamka. Wachezaji wa Namungo waliochangamka.
Okello unasema?
Hana tofauti na wachezaji wa Namungo waliochangamka.
Mchungaji.
Yule akitaka nidhibitishie kweli ni star. Aendelee hivi afu aongoze kwa magoli. Alafu pili, ligi inayokuja anizirishie kama alivyonizirishia nani ujue? Faisali.
Faisal.
Umeona bana? Alivyo kunizirishia nani aliondoka yule Mayele. Ila kwa huyu bado tuna ana deni. Huyu huwezi kumwamini, huwezi kumwachia hela huyu. Anaweza akakimbia na hela bado huyu aminiki. Huyu tumpe muda.
Huyu Allan Okello Starboy.
Bado apewe muda sana. Sina shangaa watu mnapapatikia. Yaani sasa na mtu kaja mjini na vile vyake anambabalikia. Hamjui hela vinaisha lini. Je, ni tajiri au sio?
Si kwa ubora alokuwa nao.
Ubora upi? Ubora tumuone mpaka mwisho. Watu wengi kama walizaliwa wamekuja na wamefeli. Inabaki jina tu. Huyu bado mpaka tuzirishie.
Hawa ambao wanazungumza kusema ya kwamba ukimuona Simba Sports Club yuko juu, dhahiri basi ujue haujamuona Young Africans akicheza. Vipi hii kauli? Mbona kama inawatoa nishai hivi? Baada ya tayari kucheza Simba Sports Club na kukaa kileleni, Young Africans alipocheza Simba anarejea kwenye eneo lake.
Sisi hatutishwi na ile kwa sababu tunajua Yanga wapi anaenda kuanguka. Ndio maana bado tunarudia tena. Wewe ni ujasiri mkubwa tunakwambia Simba bingwa. Kuna wewe Simba chizi tunakwambia Simba bingwa. Wakati Yanga anaongoza ligi. Tunajua wapi anaenda kufia Yanga.
Ni Zanzibar ama Meja Isamuhyo?
Si hatujui. Si hatujui. Tunachojua kwamba Simba ndio bingwa. Yanga anaenda kusindikiza tu. Na wenyewe wanajua. Sasa nyinyi waandishi wa habari ila mnalazimisha mjue. Mtajua baada ya tukio. Ndio mtajua kwamba Yanga apigwa na kitu kizito. Kwa sasa hivi huwezi kujua kwamba Yanga atadimiziwa wapi.
Ndio maana sisi hatuna shaka. Na ndio maana bado tunakwambia Simba ndio bingwa wa NBC. Sasa hiyo inabidi uondoke nayo. Na hatujaanza kusema leo. Tumeweza kusema akiwa na point 8 mpaka zibaki. Usipabaike kwa sababu wewe Yanga kashinda. Tuende hizo mechi tatu zilizobaki za mwisho.
Tuzungumzie performance ya Simba Sports Club tangu amerejea kutoka mapumziko. Mechi ya kwanza goli 2-1 dhidi ya Pamba, mechi ya pili goli 1-0. Simba inaonekana kuwa finyu hivi.
Sio kuwa finyu. Kwa sasa hivi Simba inaonekana kwamba ni bora zaidi kwa sababu miaka mingi tumecheza Mbeya tumeacha point.
Muunganiko bado.
Lakini safari tunachukua point. Umeona? Hiyo ni hatua kubwa tumepiga. Pili, mwaka huu Yanga amefungwa na Simba. Unajua nyinyi mnajisaulisha. Mwaka huu Yanga akafungwa na Simba Zanzibar. Kwenye ligi Yanga nusurika mara mbili.
Yanga kafungwa na
Na Simba mmesahau.
Lakini nikisoma kwa mujibu wa takwimu zile kule zinanionyesha ni sare hata bila.
Nasema hivi, kafungwa Yanga goli 1, Simba akachukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi napenda kujisaulisha sana. Simba bingwa wa Jamhuri. Simba aliomba, alitaka magombe matano. Simba alitaka makombe matano.
Yapi na yapi?
Kachukua kombe la mashabiki wa Simba na Yanga. Inahesabika hilo wewe.
Kwa mnahesabu ukame, Simba kumbe kuna ukame kumbe.
La pili, ngoja, la pili Simba kachukua kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La tatu timu ya wanawake imechukua.
Sawa.
Umeona? Tunasubiria NBC pamoja na CRDB. Kazi ishe. Mbona mahesabu yalivyoenda vizuri? Muulize Yanga mwaka huu kachukua nani kombe gani? Ndio utakuja kugundua kwamba sisi tunaenda kwa data kwamba Simba ndio mabingwa wapya wa NBC, ila tumeumbwa kwa kuona. Umeelewa? Mpaka mtu aone ndio anasema mchungaji alizungumza. Ninachokwambia Simba wa NBC bingwa ni Simba. Hiyo tembea nayo utakuja kuamini.
Mimi nanukuu maneno yako ambayo uliwahi kuniambia siku kadhaa hapo nyuma ya kwamba Djigui Diarra ni bora sana, na leo nimeshuhudia amefanya saves takriban 6 kwenye mchezo wa leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Fountain. Kiwango chake unasemaje mchungaji?
Rudi nyuma tena, shirikisho mwaka jana likueje? Sema mwenyewe kwa sababu sikuwa unanihoji wewe mwenyewe. Nikwambia Simba anacheza nini?
Simba atacheza finali ya kombe la shirikisho.
Alicheza kucheza. Alicheza kucheza.
Sawa, alicheza.
Sasa
Lakini pia uliniambia Djigui Diarra ni bora sana.
ni kweli kwani Diarra mbaya? Diarra bonge la kipa. Mimi kitu cha ukweli napenda kukisema kwamba lazima ukubali timu ikifanya vizuri au mchezaji akicheza vizuri lazima u appreciate kwamba ni bora. Sasa ukimkataa utamkataa kwa lipi? Yeah.
Saves zake 6 za leo alizozifanya ni sawa na Kasali wa klabu ya soka ya Simba Sports Club.
Kasali ni kipa mzuri. Kashaanza kuzoea ligi. Kumbuka huyu Diarra ana misimu karibu 4. Umeona? Kasali sasa hivi ana misimu mingapi? Ndio msimu wake wa kwanza kala dirisha dogo, si ndio hivyo? Kwa hiyo bado mpaka aje kuzoea kwamba hii ndio Mbeya. Hii ndio wapi? Hii ndio Zanzibar. Mpaka achukue muda. Sasa Diarra sasa hivi alishakuwa kama Makonde tu. Diarra ni Makonde, anajua kila kitu.
Lakini timu kubwa hazihitaji kukusubiri, inahitaji uoneshe.
Kuna kitu kipa anaweza kuja mkubwa hapa, lakini kama mazingira hajazoea akamshinda. Hapa amekujaga kocha mkubwa kuliko makocha wote wamekuja Tanzania, Benchika. Lakini alikaa akachemka, si ndio hivyo? Mtu mpaka apewe muda, hata kama ni mzuri, lakini lazima azoee mazingira ndio unaweza kumjaji.
Lakini tuamini ya kwamba Diarra ni bora kuliko Kasali.
Ya, Diarra na Kasali, Diarra ni bora zaidi. Hiyo haina doubt. Utamkataa vipi wakati tumemwona misimu minne yote?
Wapo watu ambao wanasema ya kwamba Kasali ni bora zaidi.
Hakuna mtu ambaye kusema kitu kama hicho. Hana sidhani. Wewe mtu anayesema hivyo labda huo mpira anaangalia peke yake. Diarra amedhihirisha misimu minne. Misimu minne ambayo Diarra amechukua ubingwa, Yanga amechukua ubingwa. Golini yuko nani?
Yuko Diarra ubingwa.
Yuko Diarra. Kwa hiyo ndio wale nikakwambia kwamba Okelo. Okelo huwezi kumwamini akaenda na hela bado yule. Anaweza kanyang'anywa akapoteza. Atudhihirishie na mwaka kesho, maana kaja dirisha dogo, hatuwezi kumwamini moja kwa moja. Ndio maana kocha wa Simba ukimuuliza kuhusu Simba anakuambiaje? Simba inaimarika siku hadi siku.
Bwana, nimalize na hili hapa. Leo nimemshuhudia Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha aliyekuwa kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club ameelekea Young Africans. Leo nimemshuhudia akitokea mbavu. Vipi performance yake? Akianza na Cedric Boka kuchukua
Yule anacheza uzoefu. Yule ni uzoefu. Kwamba mpira unavodunda hapa nisiuendee atantoa nishai.
Tshabalala
Ngoja utembee afu niuchukue. Sasa kacheza mechi karibu 1000 na kitu. Kwa hiyo huyu mtu ana uzoefu mkubwa jinsi ya kukaba. Umeona bwana, ligi kuu jinsi ya kukaba na jinsi ya kucheza. Kwa hiyo yule kabisa anajua huyu jamaa anakuja. Huyu anapokuja huyu, ngoja nimwache aende. Ataudondosha na kweli anadondosha, anachukua anaondoka. Ndio kinaitwa uzoefu. Ndio maana alipewa kazi ya captain. Kwa hiyo yule anacheza sasa hivi uzoefu. Na uzoefu wake unambeba kwa sababu gani? Anajua hii sehemu hii ya kutoa tobo, sehemu hii ya kupiga chenga, sehemu ya kutoa pasi. Habahatishi kwa sababu kashacheza sana, kakutana na watu wa design hiyo sana. Kwa hiyo Lazima mechi yote utakayempa lazima akupe kitu kutokana na uzoefu alionao.
Shabalala ni mzoefu wa ligi kuu Ila hao wengine wanaokuja
Ya. bado mpaka wape nafasi. Ndio maana swala la Okello mimi nalikataa. Okello aje, bado huwezi kumlaza na pesa. Yule bado ana safari ndefu.
Ila Clatous Chota Chama
yule ni mzoefu. Yaani huna shaka naye kwamba bwana huyu leo game tu imemkataa, lakini huna shaka naye. Katudhihirishia akiwa Yanga, katudhihirishia akiwa wapi? Akiwa Singida, katudhihirishia akiwa Simba. Maana pale Simba ndio aliondoka na mpira wake. Aliporudi Simba nayo imerudi nayo. Si umeelewa? Kwa hiyo Okello bado ana safari. Ndio maana kama nikizungumza watu wanielewi. Okello ni kama wachezaji unaoona wana Mungu waliochangamka. Bado ana safari ndefu. Kutudhihirishia kwamba Okello sasa hivi ndio mchezaji wa kumtegemea, utakuwa unachemka. Okello bado ana safari kwa sababu kaja dirisha dogo. Ana safari ndefu. Nikakupa mfano wa mtu mwingine. Nani? Mayele alipita hapa. Alikuja akaonekana na mwendelezo. Alikuja Mutale. Mutale anaanza vizuri, baadaye akaonekana amefeli. Kwa hiyo huyu mpaka tumuone dirisha kubwa la mwaka kesho, tutasema Okello kweli ameiva. Sasa hivi bado hajamachua, yule anahitaji tena muda zaidi. Na mtu akikwambia Okello eti ni mchezaji wa kumtegemea, yule sio kumtegemea. Hapa mtegemee Dube. Atakosa 8 ya 10 kamba. Lakini huyu huwezi.
Vipi kwa Depo? Depo na Okello?
Bado yale ndio wachezaji ambao Yanga anawaga anakuwa na beti afu baadaye anapotea. Na dirisha kubwa huyu hayupo. Hayupo. Huyu Depo si Depo, mwenye shingo pana yule. Hayumo. Wamepita pale wengine kutoka South Africa na mashingo yako hivi. Yanga wameondoka. Yule anaondoka. Sio type wa wachezaji wa Yanga. Yanga ana wachezaji wake. Yaani Yanga kuna aina ya wachezaji ambao Yanga ndio wanao. Anawasajili. Huyu dirisha kubwa likianza, huyu anamwacha. Hawezi kuendelea na Yanga. Wewe umetoka umesajiliwa kwa hela nyingi wa kigeni, alafu unaanzia benchi. Alafu unakuta mzao anaanza sasa, kuna kazi hapo. Pacome kwa Yanga jinsi ilivyo. Pacome mpaka umuona anatembea mkongojo. Yaani ule uwepo.